Kwa dakika 5 niseme kipande kidogo cha aya. Mwenyezi Mungu anasema waashiruhunna bil ma'ruf. Kipande hiki cha aya ni miongoni mwa aya zinazofundisha maisha baina ya mke na mume. Wanaishi vipi? Mwenyezi Mungu anaeleza ndani ya kipande hiki. Mungu anasema waashiruhunna bil ma'rufi, alkhitabu liljamii. Kwa nini Mungu anasema maneno haya? Kwa mukhtasar, desturi ya wema huwa unaambukiza. Yaani ukiwa na desturi ya kuona wema na wewe utaambukizwa kuutenda. Mume akiwa na desturi ya kumtendea wema mkewe, mke ataambukizwa na yeye atakutendea wema. Kama ilivyo mke akiwa na desturi ya kumtendea wema mumewe, na mume naye huambukizwa akapenda kumtendea wema mkewe. Sura yake ni kwamba kama unataka mkeo awe na lugha tamu kwako wewe, unatakiwa uanze wewe kuwa na lugha tamu kwake. Si unatamani mkeo awe na ulimi laini kwako wewe, akwambie maneno matamu? Lazima kwanza uanze wewe kuwa na maneno matamu. Haiwezekani kinywa chako kiwe mfano wa shimo la choo, lakini unatamani mkeo kinywa chake kiwe kama vile chupa ya miski inayotoa harufu nzuri. Hilo abadan haliwezi kutokea katika maisha yako. Ili mkeo kinywa chake kiwe kama harufu ya miski ikupendeze, kinywa chako nacho pia kiwe hivyo. Ukiwa na kinywa kichafu kwa mkeo, taraji mkeo kujifunza kutoka kwako kwa machafu unayomtamkia, ili upate maneno mazuri. I love you. So nataka mkeo akwambie I love you, basi paswa kusema wewe I love you kabla yeye hajasema.
I love you too.
Shekhe mkubwa akaongezea hapo. Yani neno linalofuata I love you too. Inakuwaga namna hiyo.
Allah Allah Allah. Allahumma salli wa sallim.
Hiyo ndio desturi. Kama unataka mkeo awe na maneno mazuri na wewe, anza wewe. Si unapenda kuambiwa hani? Mwambie na wewe. Haiwezekani wewe Fatuma wewe ndio unavyomuita, alafu wewe unataka kuita mume wangu kwa sauti tamu, unapata wapi mambo hayo bwana? Lazima wewe uwe na lugha nzuri kwako. Ibn Abbas,
Radiyallahu anhu.
sahaba mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika maneno yaliyowekwa taaliki katika aya hii, Mungu aliyosema waashiruhunna bilma'rufi, Ibn Abbas anasema inni uhibbu an atazayyana limraati kama uhibbu an atazayyana almar'a li.
Allah.
Salu ala nabi.
Allahumma salli ala.
Yeye anasema alikuwa anapenda kujipamba kwa ajili ya mkewe, yani yale mapambo sio kwa ajili ya nje, mke wake anachopenda. Mkewe akimwambia ndevu ziwe hivi kidogo mzee, kama alivyofanya mzee pale, inawezekana maagizo kutoka nyumbani yale.
Tayib, tayib, tayib.
Sio yeye akikwambia usinipangie ndevu zangu wewe, haiwi hivyo.
Allahumma amin.
Mkewe akikwambia ndevu zako napendeza ziwe hivi, fanya hivyo.
Allah.
Jipambe kwa ajili yake ili na yeye ajipambe kwa ajili yako. Ibn Abbas anasema uhibbu an atazayyana limraati, alikuwa anapenda kujipamba kwa ajili ya mkewe kama vile mwanamke alivyokuwa akijipamba kwa ajili yake.
Allah.
Kama unataka mkeo ajipambe kwa ajili yako, na wewe jipambe kwa ajili yake. Brother, jinsi haiwezi kuvaliwa wiki haijafuliwa.
Sana.
Tumswalie Mtume.
Sana sana sana.
Yaani wewe unanuka ugono, unataka mkeo anukie? Jifunze na wewe kuoga kidogo. Naoga mara tatu. Umeona? Alafu mkeo na yeye unamwambia sasa oga. Hawezi wewe unaingia chooni kuoga mkeo akuone afu yeye asioge, haiwezekani. Wewe ukinukia na mkeo anukie. Lakini ukinunua jinsi 20,000 na mkeo mnunulie dera la 20,000. Sio mkeo unamkusanyia malonyalonya, wewe unaenda kununua nguo nzuri. Hakuna maisha hayo. Brother, na wengine tulioko hapa, mnunulie mkeo nguo, usipomnunulia watamnunulia. Na hakuna cha bure, kina gharama. Akinunuliwa atalipa.
Analipaje? Wewe mwenyewe katafute majibu huko mbele ya safari.
Aswaliwe Mtume kweli.
Kwa hiyo mnunulie mkeo, kivaa wewe kanzu ya 70,000, mkeo avae dera la 70,000 na yeye, yani mkitoka mnashindana. Kama unatamani kula vizuri, kula na mkeo. Sio wewe barabarani na kula kuku, mkeo unampikisha maharage hali ngumu. Hakuna hayo maisha. Mtoto lazima apendeze, ale vizuri kama unavyotamani awe mkeo, kuwa wewe kabla ya yeye kuwa. Yaani vile unavyotamani mkeo awe, kuwa wewe kabla. Unatamani mkeo awajali ndugu zako, wajali ndugu zake kwanza. Unatamani akuhurumie ukiwa unaumwa, mhurumie kwanza akiwa yeye anaumwa. Unatamani akusaidie kazi, msaidie kwanza kazi wewe. Chukua maneno ya Ibn Abbas, uhibbu an atazayyana limraati, huwa anapenda kujipamba. Ukiondoa neno kujipamba, kila zuri huwa analifanya kwa ajili ya mkewe. Waashiruhunna bilma'rufi, hakikisha umeishi na mkeo kwa wema. Sehemu ya wema, hakikisha umemfanyia yale anayoyapenda kama wewe unavyoyapenda mazuri. Ukimfanyia mkeo mazuri, na yeye atakufanyia mazuri. Ukishindwa kumfanyia mazuri, kuna watu watamfanyia mazuri na atatoka kwako akawalipe ujira wao. Kuna wengine nyanya moja tu atamuongeza kwa maneno matamu, na kuna watu wanajua kuuza nyanya kama vile wanauza pepo wanavyoisifia nyanya yao. Mwanamke hapo hapo anachanganyikiwa. Brother, ukishindwa hilo, shauri yako. Kuna watu watafanya ya kwao, matokeo yake ndoa yako utaiona chungu. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.